Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Mshambuliaji Erling Haaland sasa amefunga goli lake la 100 akiwa na Manchester City kwenye mashindano yote, ambapo alihitaji michezo 105 tu kukamilisha idadi hiyo ya magoli. Pia goli la kusawazisha la Manchester City kwenye dakika ya 98 lilikuwa goli lao la dakika za ukingoni tangu msimu wa 2006-2007 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Premier League, ambapo pia goli hilo lilikuwa katika shuti lao la 28 waliopiga katika kipindi cha pili. Wanaungana na rekodi nyingine kubwa zaidi, ambapo hii inakuwa ni ya pili kwa timu kufanya hivyo katika kipindi kimoja cha mchezo kwenye Ligi Kuu Premier League. Nyuma Manchester City hao hao tena walipiga mashuti 34 dhidi ya QPR mwezi Mei 2012. Vilevile Arsenal iliandikisha umiliki mpira wa asilimia 22 dhidi ya Manchester City. Ni idadi yao ya pili ndogo kabisa tangu msimu wa 2003-2004 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Premier League, ambapo walivuna asilimia 20 za umiliki mpira dhidi ya Manchester City hao hao tena mwezi Agosti 2021. Na pia washika mtutu hao walikuwa na wastani wa asilimia 12.5 za umiliki mpira kwenye kipindi chao cha pili katika mchezo huo. Na klabu ya Arsenal ilitokea nyuma katika mchezo wa Premier League ugenini kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu wa 2024, huku mchezo huu ukiwa wa 12 kwao wakifanya hivyo ugenini kwa mwaka huu wa 2024, ambapo pia goli la Haaland la ufunguzi katika dakika ya 9 kwa Manchester City lilikuwa la mapema zaidi kwa Arsenal kuruhusu wakiwa nyumbani au ugenini kwenye mchezo wa Ligi Kuu Premier League kwa mwaka 2024. Na pia tangu Mikel Arteta asimamie mchezo wake wa kwanza na Arsenal mwezi Disemba 2019, washika mtutu hao wachezaji wake 17 wameonyeshwa kadi nyekundu kwenye mtanangi wa Premier League, takribani 4 zaidi kuliko klabu nyingine yoyote, huku pia Leandro Trossard kadi yake nyekundu ni ya kwanza kwake kwenye michezo 175 aliyocheza katika shindano hilo. Naye mshambuliaji Erling Haaland anakuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia ya Ligi Kuu Premier League kufikisha magoli 10 huku akitumia michezo michache zaidi ambayo ni michezo 5 kutoka mwanzoni mwa msimu kwenye shindano hilo na mpaka lilipofungwa goli la John Stones. Mshambuliaji Erling Haaland alikuwa anashikilia rekodi ya kufunga kila goli na Manchester City kwenye magoli 8 yaliyopita Ligi Kuu Premier League. Ni Alan Shearer pekee akiwa na Blackburn Rovers kati ya mwezi Oktoba hadi Novemba 1993, yeye akifunga magoli 9 mfululizo, ndiye mchezaji aliyefunga magoli mengi mfululizo akiwa na klabu moja kwenye shindano hilo. Na Bukayo Saka anakuwa mchezaji wa pili kwenye historia ya Ligi Kuu Premier League kupiga asisti katika kila mchezo kwenye michezo yake mitano ya kwanza kimsimu, baada ya Thierry Henry naye kufanya hivyo msimu wa 2004-2005, ambaye naye alifanya hivyo na klabu ya Arsenal. Pia miongoni mwa magoli 16 ya Ligi Kuu Premier League ya beki Gabriel Magalhaes, magoli 14 ambapo ni sawa na asilimia 88 yamepatikana kwa njia ya kona, idadi ya juu kuliko mchezaji mwingine yeyote ambaye ana magoli zaidi ya 10 katika historia ya Ligi Kuu Premier League. Vile vile Riccardo Calafiori anakuwa mchezaji wa 20 kufunga goli kwenye mchezo wake wa kwanza alioanza na Arsenal, lakini anakuwa wa pili kati ya hao kufanya hivyo kwa kufunga goli kutoka nje ya box baada ya Fabio Vieira kufanya hivyo dhidi ya Brentford mwezi Septemba 2022, na goli lake lilikuwa la shuti la kwanza kwa Arsenal katika mchezo huo, bwana Calafiori. Manchester City ikitoka draw ya 2-2 dhidi ya Arsenal katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.